Katika kaunti ya Murang'a, viongozi wa siasa pamoja na wananchi walikuwa tayari wameanzisha kampeni. Wakiongozwa na Gavana Mwangi wa Iria na mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo Sabina Chege, wakazi hao walimwaga aina tofauti za vinywaji vilivyo na kileo.
Itamwagwa na wamama, sio vijana. Sawa sawa. Sawa sawa. Imwagwa na wamama. Vijana na wazee mtakaa kando, si ndio? Mkubali ikirudi hapa wamama ndio watamwaga hiyo pombe.
I would like to thank the president kwa sababu hii mambo inakuwa ikifanyika, lakini wengine wanafuruta upande huu na wengine upande ule mwingine. Sasa sauti moja imetoka from the top, and I think it's common secret that hizi pombe zinajulikana ziko, kwa sababu hiyo pombe haikuanza kupikwa leo. Kama hiyo ambayo imetolewa Kambelwa inasemekana inatoka Kirinyaga na Kirinyaga kule Kagio, na distributors wanajulikana.
Si hao tu, wakazi wa kijiji cha Ngarariga eneo bunge la Limuru pia waliendeleza harakati za kuiharibu pombe hiyo. Huko Nyandarua, wembe ni ule ule. Polisi wa kaunti hiyo wamenasa lita 1500 ya pombe inayodaiwa kuwa haramu. Pombe hii ilipatikana katika kituo cha biashara cha Kasuku ikiwa imefichwa nyuma ya duka. Naye kamishona kaunti ya Meru Wilfred Nyagwanga amekutana na viongozi tofauti huku kampeni ya kuipiga vita biashara ya pombe haramu ikiendelea. Nyagwanga amesema kuwa msako huo utawashirikisha maafisa wa utawala, polisi na wananchi.
In relation with the presidential directive, the many illicit brews has been a challenge, especially in Meru, whereby we have issues to do with the Kapondi. The most serious problem is this third generation, second generation brews.
Huku hayo yakijiri, kampuni za kutengeneza pombe kali na divai zimewalaumu wale wanaotengeneza na kuuza vinywaji bandia vya rejareja kwa kusababisha maafa ya kila mara, hasa katika maeneo ya mkoa wa Kati.
We support highly what the government has done by suspending our licenses and those of our customers to evaluate those licenses to make sure that all the manufacturers and the distributors are in the correct places of doing business. The manufacturers are also doing business and manufacturing in the safe standards that are set by the government. But on top of this, we would also want to condemn that mob justice systems that we've started doing in and around Nairobi.
Kampuni hizo zinadai kuwa licha ya bidhaa zao kutimiza vigezo vilivyowekwa, serikali imeshindwa kudhibiti utengenezaji na uuzaji wa pombe yenye sumu ambayo inasafirishwa kwenye chupa zilizo na vibandiko vya bidhaa halali. Alex Kiarie, QTV.